Hii ni jiografia ya msikiti wa Makka. Jiografia ya msikiti wa Makka. Hapa pia mnielewe sana hapa. Sawa jamani, hapa mnaona hii upande huu hapa, huu hapa. Hii raundi hii, alafu kwa hapa. Tumeona watu wote. Hii kuna sehemu mbili, kuna upande huu alafu na kuna upande huu wenye manjano nyingi huu. Watu wa nani mngewapisha wamama pia. Naweza kaona. Haya basi, kama yule pale anaashiria sasa. Upande huu kuna hii alama ya kijani. Hii alama ya kijani hapa. Hapa ndo Safa na Marwa. Upande wa Safa na Marwa. Hii raundi ya hapa kutoka Safa na Marwa kwa hapa kidogo kurudi hivi. Hii ndo tawafu. Al-Kaaba iko hapa. Yaani hii ni jiografia ya msikiti wote. Huu msikiti wote una karibu kilomita 7. Msikiti mzima unafika karibu kilomita 7 unapoanzia tausia zake. Yaani ukianza kuhesabu hapa kuja mpaka kufika hapa na kurudi huku. Upande huu wa huku ni milima. Upande huu baada ya Safa na Marwa huku ndio milima. Na hapa kwenye Safa na Marwa kwenye hii kijani hii hapa kidogo ndipo alipozaliwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Na hapa katika hii Safa na Marwa kwa hapa nje ndipo ilipokuwa nyumba Sayyidat Khadija. Zote tukiwa kule tutawaonyesha. Lakini ukishatoka Safa na Marwa kwenye hii njano hii, sawa ni Jabal Aba Qubais. Ni ule mlima ambao Nabii Ibrahimu alipotaka kuwaita watu awaite kwa sababu ya haji, alisimama katika Jabal Aba Qubais. Riwaya nyingine inasema ndipo alipotaka kuijenga Al-Kaaba, alichukua udongo pale. Riwaya nyingine inasema ndipo mlima aliporudi Mtume sallallahu alaihi wasallam Isra na Miraj, kwa sababu umekaa kama flat. Ni mlima uliokaa hivi bapa, hauna kona kona, umenyooka. Maswahaba walipinga, we hujaenda. Kama umeenda, sisi tunaijua huyo Baitul Maqdis, tuelezee ina milango mingapi, imeelekeaje, ina marembo ya aina gani. Mtume akawekewa pale screen, akaonyeshwa mlango kadhaa anawatajia, mbele ya msikiti kuna hichi, mbele ya hichi kuna hichi. Ndipo walipomwamini katika kuwa yeye kweli kafika Baitul Maqdis. Sasa sisi tunatokea wapi? Hapa. Hapa tunatokea upande gani ili kuja katika huu msikiti? Na sehemu za kushukia ni 5. Angalia, 1, 2, 3, 4, 5. Hizi ndo sehemu za kushukia kwenye Al-Kaaba. Yaani hizi ndio nguzo za kuteremkia chini kwenye Al-Kaaba. Huku hakuna sehemu ya kushukia huku upande huu wa Safa na Marwa. Sawa? Sio kuna Babul Fathi, kuna Bab Malik Fahdi, kuna Bab Malik Abdul Azizi, sio kuna Babul Umra. Hii milango yote iko mitano mikubwa ya kuteremkia chini. Sisi tunaingia mlango namba 1, mlango wa Maliki bin Abdul Aziz. Mlango namba 1 wa mlango wa Malik bin Abdul Aziz. Na sisi tunatokea mtaa unaitwa Ajiad, Ajiad Street. Mtaa unaitwa Ajiad. Kuna mtaa unaitwa Shari Ibrahim Khalil, na kuna mitaa mingine mingi mingi, lakini sisi tunatokea mtaa maarufu unaitwa Ajiad. Na katika mtaa huo tunateremka moja kwa moja mpaka tunakuta mlango namba 1. Lakini tunapokuwa tunaelekea katika hiyo Al-Kaaba, kushoto kwetu inakuwa ile clock tower.
Lile gorofa kubwa lenye saa kushoto kwetu, na alama yetu ni choo namba 3. Alama yetu ni choo namba 3. Na alhamdulillah upande huo masaa 24 haufungwi. Ni wewe tu uwahi kuwahi, ili watu wakishajawa ndo wale watu wakijaa watakuzuia wewe usifike. Lakini wewe mwenyewe uwahi kwenda na kurudi, hapafungwi. Njia ya Shari Ibrahim Khalil inafungwa, si njia ya wapi inafungwa, si wapi na kwa sababu misongamano ikishajaa wanafunga kabisa. Sisi upande huo hawafungi. Sawa jamani, eh? Na lile gorofa hamna mtu yoyote anaweza kapotea. Kwa hiyo ukishazunguka ukipotea, ukizunguka ukiona unapotea, tafuta hiyo gorofa. Hiyo gorofa wakati unataka kurudi hotelini kwako litakuwa upande wa kulia wa mkono wako wa kulia. Wakati wa kwenda msikitini litakuwa upande wako wa kushoto. Na hangaika mpaka upate choo namba 3. Basi ukishapata choo namba 3 utapata njia ya kwenda zako hotelini. Sawa jamani? Hayo tutaelekezana kwa kuona kule. Tutaelekezana kwa kuona kule. Usije ukasema 3 ni 30. Kuna dada mmoja kule tulikuwa naye amezunguka saa 8 ya usiku mpaka alfajiri mpaka saa 2 asubuhi. Akiangalia ile 3 anaona 30. Akirudi saa 8 mpaka alfajiri mpaka saa 3 wakati wa umra. Sawa. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Sawa jamani. Ehe, kitu gani kingine? Sasa unaona huku palivyo msikiti wa Maka una milango 184 ama 85. Na mlango mmoja, hii sehemu yetu ya semina ni ndogo. Hichi kirumu hichi cha semina, hii hall hapa unaona labda inaweza kuwa mdogo. Mlango mmoja 180 ama na zaidi, kwa hapa ilivyoandikwa ina 189 hivi. Na hii tausia hii hapa pana gorofa 2 3. Kuna saa ukienda msikitini utakuta mmepandishwa, mnaelekezwa mahali. Ukishafika kwenye hiyo sehemu unapandishwa kwenye lifti. Ukifika kwenye hiyo lifti unapandishwa tena. Ukifika tena unapandishwa mpaka unaenda kuswali juu kabisa. Wakati wa kuteremka jitahidi uteremkie pale pale ulipopandishiwa. Ukaleta ujuaji ukaenda kuteremshwa sehemu nyingine ama ukateremkia kwingine, umeshapotea. Hasa lazima ufanye mbinu mpaka ujue wakati napanda nilipandia wapi. Sasa alama yako itakuwa ile clock tower sasa. Lile jengo la saa lile. Yaani ukishazunguka ule msikiti umeona umepotea, hakikisha umefata ile jengo la saa. Lile jengo la saa lilipo tu ni choo namba 4, choo namba 6 na choo namba 3. Sawa? Na utakuta choo namba 4 ni cha wanawake peke yake. Na alama ya kujua hichi choo ni cha wanaume na hichi ni choo cha wanawake, wanaume wamewekewa kilemba hivi, wanawake wamewekewa kitu kama kashungi hivi. Sawa eh? Usije ukajichanganya ukaenda kwenye vyoo vya wanawake Shabani ukaona hivi ni panafaa na mimi niende, hapana. Lakini pale mlangoni vyoo vyote kuna mapolisi. Yaani vyoo vyote kuna mapolisi. Alafu kuna kuvuta sigara. Kule kuna wavutaji wa sigara. Kule panavutwa sigara sana. Watu wote wanavuta, wengi wanavuta sigara, wengi sigara wanavuta. Sasa wewe sikushughulishe sigara zao. Ila wewe kama unavuta kuna sehemu tutakuonyesha. Maana kusema haya so tukuachie na wewe ukashikwe. Sawa jamani? Kama kuna kujaji anavuta atuulize, tumuonyeshe sehemu za kuvutia sigara. Usije ukaenda kuvuta kwenye vyoo vya msikiti. Kuna watu wanaweza kwenda kuvuta sigara kwenye choo cha msikiti. Hapana.
Allahu akbar, subhanallah.
Kuna mahali hapafai, utapigwa faini na utafungiwa wewe na hija utofanya. Wale jamani balaa kwenye kuchunga sheria zao. Sehemu za hizo tutawaelekeza, jamani, mwenye kuvuta sigara pale au ukiwa hotelini kwako, kwa sababu ile ni kama dawa. Yani kichwa kikiwa kinauma basi utameza panadoli, na sigara ikihitajika pia utakuwa umeivuta ili kichwa kiwe sawa. Swala la Nabi. Na ajabu watu wanaenda haji kutafuta wake. Yafaa waliyashhadu.
Manafia. Sawa eh? Lakini nendeni kwa ajili ya ibada. Sawa jamani. Hakuna dunia yenye watu warembo na wazuri kama kwenye Alkaaba. Ajabu ni kwenye kutufu ukaona Mwenyezi Mungu kaleta maajabu yake. Saa nyingine analeta malaika anashusha pale, alafu wewe uharibiwe ibada.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Wa kullil mu'minina yaghudhu min absari. Sawa jamani. Na alhamdulillah, siku moja tumepata mtihani kwenye haji. Saa ngapi tunagongewa viongozi? Sheikh, Sheikh fungua, kitanda changu kimevunjika. Saa 8. Kitanda vya kule sio vitanda, ni maboksi yametengenezwa tengenezwa hivi, lakini ndo hali ilivyo, na hakijavunjika kweli. Mtihani, Mungu anataka kuleta mtihani. Mdada wa watu kapata mambo yake huko, kazoeleka kushughulika, sasa akapata mtihani, anataka kupata mtu, kwa hiyo kawagongea viongozi. Jamani, sasa hamna kitanda kilichokuwa wazi huko. Yanatokea hayo, yamo. Jizuie basi hizo siku za ibada. Sawa eh? Na sisi tuna adabu sana. Sisi wa Tanzania, sisi tunakwenda kufanya ibada ya kweli. Kuna baadhi ya nchi mtu anavaa transparent. Anavaa transparent. Yaani zile nguo zake za ndani ariatin kasiyat. Sasa kwenye ibada ya nini ujionyeshe maumbile yako? Sawa, kavaa lakini hana kitu alichovaa. Lakini usishangae kule ukakutana na mashoga, wanaume mashoga wako wameenda kwenye haji. Usije ukakutana na mwanamke kajijaza nyusi, kajijaza wanja umetokea paka huku, kajijaza lipstiki. Usishangae wewe. Siku moja ihiramu za watu zimechafuka hivi na lipstiki, mtu kapita kamfutia. Sasa shekhe aliporudi, mke anampigia kelele, umepata wapi lipstiki Maka? Yani wewe umefanya maasi Maka, ugomvi kabisa mpaka tukasuluhisha. Hata tukisema sisi ni wakongwe kwenye hichi kitu, tuna matukio makubwa kabisa. Tumewahi kupata mtu ni imamu wa msikiti, ana matusi hujawahi kuona. Mimi nilikuwa muhuni tu, mimi hamnifanyi kitu, mimi nimekuja tu kutubia bila mimi kutubia. Imamu wa msikiti na anatukana matusi yote. Kwani hija ni nini? Nitarudigi mimi. Imamu wa msikiti. Sallu ala nabi. Mambo yote yashusheni, yashusheni, mtajeni Mungu sana, nafsi zenu ziwe chini. Akikuletea mtu mdomo, funga wako, acha aongee yeye. Kweni na raha, yani fanyeni ibada kwa kufurahi na kujiachia kupata thawabu, sio kujiachia kwenda kugombana. Mimi nilikuwa muhuni mimi, wewe nimekuja tu hapa. Alafu kitu gani wanachogombania? Hakuna. Yaani ukiuliza sababu hakuna. Na anayetukanwa ni mzee. Alikuwa mzee mmoja mstaafu, mkurugenzi kule maeneo ya nani ya Magu. Mzee wa watu analia tu, anatoa tu machozi namna hii, anatoa tu machozi. Lakini kijana ameshindwa kufikiria, ameshindwa kuelewa nini ambacho kinachohitajika katika mji mtukufu wa Maka. Kwa hiyo tuwe sana wapole, na hichi kitakachotufanya tuwe wapole ni yaumu tarwiya, siku ya tarehe 8. Lakini nini kitakachofanya upole? Mtaje sana Mwenyezi Mungu kuanzia sasa. Mtaje sana Mwenyezi Mungu kuanzia sasa. Someni Qur'ani kuanzia sasa. Basi huwezi kusoma sura zote, chagua zile sura unazoziweza, soma zile zile ndogo ndogo mara nyingi. Unaonaje wewe unajiandaa kwenda kwa Mwenyezi Mungu ukawa umefika na suratul Ikhlas 100,000? Ya Allah, mimi kabla ya kuja kwako nimesoma Ikhlas 100,000. Ya Allah, kabla ya kuja kwako nimekutaja la ilaha illa Allah mara 100,000. Nafsi yako itashuka. Nafsi zinakuwa hazishuki kwa sababu hazina dhikri. Unaona hii karatasi tukaidumbukiza kwenye ndoo ya mkaa, alafu tukaweka dukani tu tunauza, nani ananunua?
Kwa sababu imeshachafuka na masinzi ya mkaa. Lakini hii moyo ulivyo ndivyo unavyochafuka. Safisha moyo kabla hujaenda katika nyumba tukufu.
Tayeb.
Mtu anayekwenda nyumba tukufu na moyo mchafu ndio ana uwezo wa kutukana yoyote, ana uwezo wa kujibu chochote. Sawa jamani?